Hatujapata maji yote ya kunywa.
Our children will die.
Watoto wetu wanakwenda kufa.
Our cattle and animals will die.
Mifugo yetu itakufa.
What is this?
Kwani hiki ni kitu gani tena?
You promised us the Canaan land,
Ulituahidi ile nchi ya ahadi iliyojawa asali na maziwa.
full of milk and honey. But what are we experiencing?
Lakini ni nini hiki kiko mbele yetu sasa?
Bitter water.
Maji machungu.
They murmured against Moses.
Walimnung'unikia Musa.
Why?
Kwa nini?
These people didn't know God.
Hawa watu hawakumjua Mungu, ila walimjua Musa.
They knew Moses. They didn't know God.
Hawakumjua Mungu.
Are you of the same?
Je, na wewe ni kama wao?
You know your leaders in Christianity,
Kwamba unawajua viongozi wako katika dini, lakini humjui Mungu.
but you don't know God. The Bible says these people murmured against Moses.
Biblia inatuambia hawa watu walimnung'unikia Musa.
Why couldn't they kneel down and pray
Kwa nini hawakupiga magoti chini na kuomba kwa yule Mungu anayeishi,
to the living God? They murmured against Moses.
bali wakamnung'unikia Musa?
You know, we may be born again.
Unajua waliookoka,
We may be born again.
unaweza ukawa umeokoka, lakini
But you are carnal.
bado unatembea kimwili.
If you are carnal, when you experience any problem,
Kama unatembea kimwili, ukiwa unapitia shida yoyote,
you blame people.
unaanza kuwalaumu watu.
You don't know your journey,
Haujui ya kwamba hiyo safari yako, safari yako hiyo ya imani
your journey of faith is between you and God.
ni kati yako wewe na Mungu wako,
Not between you and any man.
sio kati yako wewe na mwanadamu mwenzio,
It is between you and God.
bali ni wewe na Mungu,
Not between you and your spouse.
sio kati yako wewe na mume wako au mke,
It's not between you and your friend.
wala sio kati yako wewe na rafiki yako,
It's not between you and your choir leader.
sio kati yako wewe na kiongozi wako wa kwaya,
Not between you and your praise and worship leader.
sio kati yako wewe na kiongozi wako wa sifa na kuabudu, sio kati yako wewe na mchungaji wako, bali ni wewe na Mungu wako.
Not between you and your pastor. It is between you and God. When anything happens, it is not because of your boss.
Jambo lolote likitokea, sio kwa sababu ya bosi wako, hapana,
No. It is not because of the people you lead in your organization.
sio kwa sababu ya watu ambao unawaongoza kwenye shirika ulioko, ila ni kati yako wewe na Mungu.
It is between you and God. Even it is not between you and the devil,
Hata sio kati yako wewe na shetani, hapana,
because you have authority over him.
maana unayo mamlaka juu yake.
It is between you and God.
Ni kati yako wewe na Mungu.
You find anything.
Unakuta jambo
If you are spiritual,
kama wewe ni mtu wa rohoni
if you are not carnal, you know your God.
na kama wewe sio mtu wa mwilini, wewe unamjua Mungu wako, unapiga tu magoti nawe unaomba.
You kneel down and pray. Your eyes are not on people.
Macho yako huwaelekezei watu,
Your eyes are on God.
macho yako umemwelekezea Mungu.
You depend on God.
Wewe unamtegemea Mungu.
You know salvation is dependence on God.
Unajua wokovu ni kumtegemea Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Salvation is dependence on God.
Wokovu ni hali ya kumtegemea Mungu.
Depend on God,
Mtegemee Mungu
not on anyone.
na sio mtu mwingine yeyote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Punga basi mikono yako.
Wave your hand like this.
Unanielewa mtu wa Mungu? Ukishaokoka, na maana ya kuokoka ni kuanza kuishi maisha ya kumtegemea Mungu.
Once you're born again, and the meaning of being born again, it is living a life of depending on God alone.
Humtegemei mwanadamu.
You do not depend on man.
Na hili nalowaambia sio jambo jepesi,
What I'm saying, it's not an easy thing.
ni jambo gumu hata kwetu sisi watumishi.
It is hard even to us ministers.
Wakati Calvary Assemblies of God inaanza
When CAG was beginning,
kule Kahama, kulikuwa na mchungaji mwenzetu Akawa anaendesha huduma.
back in Kahama, there was our fellow pastor. He used to run his ministry.
Mungu akawa amembariki.
God blessed him.
Mle kanisani walikuwemo watu wenye pesa,
In church there were many rich people,
lakini hawatoi pesa kanisani, hawatoi.
but they don't give the money in church. They don't give.
Kwa hiyo sasa wachungaji, si mnajua sisi tunategemea sadaka.
You know, we depend on the sacrifices.
Msipotoa sadaka manake tunalala na njaa.
If we don't give offerings, we have to sleep hungry.
Kwa yule mchungaji akawa anapata shida sana.
The pastor was very, very troubled.
Kwa hiyo akiwa nyumbani huko, chakula hamna, mke analalamika.
He was back at home. There is no food. The wife is blaming.
Maana wakati mwingine unaweza ukaoa mke haelewi mambo hayo ya huduma maana yake nini.
You can marry a wife not understanding the things of the ministry.
Kwa hiyo yule mchungaji siku moja
That pastor one day, he was very annoyed.
akakasirika. Alipofika kanisani akaanza kuhubiri.
When he went to church, he now began preaching.
Kabla hajaanza akasema, leo nahubiri kama vile sina kichwa.
I'll preach like I do not have my head.
Unaona? Unaona, hiyo tu kwanza ni dalili ya hatari.
That intro was just terrifying.
Kuhubiri bila kichwa manake bila Yesu.
Preaching without a foot, without a head.
Manake bila kichwa, manake bila Yesu
It is preaching without Jesus
au bila ufahamu.
or without proper understanding.
Kwa hiyo anahubiri, ananyosha mikono.
So he preaching, pointing you.
Wewe hapo, wewe ungekuwa unatoa sadaka wewe, mimi nisingepata shida.
If you could be giving your offerings, I could not get the trouble I have.
Wewe hapo.
And you,
Kwa sababu watu walikuwa kweli wana maduka makubwa tu, wengine wana maduka ya spare, wengine wana nini wana nini.
people had big shops. People had spare shops. People had great things.
Sasa yeye akili yake na anajua anavyowagombeza hivyo ndio watatoa.
His mind knew the way he's speaking to them like that, maybe they are going to give more.
Hawakutoa na wakaamua kwenda makanisa mengine.
They did not give, and they went to other churches.
Mwisho
At the end, he left ministry.
aliacha utumishi, kwa sababu wokovu ni kumtegemea Mungu, sio wanadamu.
He left ministry because our salvation, it is depending on God and not man.
Uwe ni mtumishi wa Mungu, uwe tu katika maisha yako ya kawaida,
You are a minister of God, just in your daily life.
kwa sababu Adamu alichokosea ni kuchagua kujiangalia mwenyewe badala ya kumwangalia Mungu.
What Adam did, it is looking upon himself instead of looking upon God.
Petro wakati anatembea juu ya maji, alichokosea ni kuacha kumwangalia Yesu, akaanza kuangalia upepo na kujiangalia mwenyewe.
And Peter, when he was moving on water, where he faulted, it is not looking upon Jesus. He looked upon the wind and looked upon himself.
Sasa wokovu ni kumwangalia Mungu.
Salvation is only looking upon God.
Imani ni kumwangalia Mungu.
Faith is looking to God.
Maisha ya wokovu ni kumwangalia Mungu, sio kujiangalia mwenyewe wala kumwangalia mwanadamu mwingine yeyote, hata kama ni kiongozi wako, kwa sababu amelaaniwa mtu yeyote
Salvation is to look upon God, not looking upon yourself or looking any other man, even if it's your leader. Cursed is any person
anayemtegemea mwanadamu.
that depends on man.
Sasa unaweza ukawa humtegemei mtu yeyote, lakini Mungu hapendi, na pia sio imani kujitegemea.
Maybe don't depend on anyone, but God does not like it, and it is not faith just to depend on yourself.
Anataka umtegemee yeye.
He wants you to depend on him.
Ukijitegemea pia unakosea.
When you depend on yourself, you're faulting before God.
Huko kwenye siasa ni sawa, huko kwenye maisha nje huko ni sawa, lakini maisha ya wokovu kujitegemea hairuhusiwi,
In politics, it's okay. In out life, it's okay. But salvation life, depending on yourself, it is not allowed.
ila umtegemee Mungu.
Just depend on God.
Ndiyo maana ya kuokoka.
That's the meaning of salvation.
Maana asiyeokoka anategemea nguvu zake, anategemea ujanja wake.
Who is not a born again, he depends on his power. He depends on his funny things.
Akiona yamemzidi anategemea juju, anategemea hirizi, anategemea chale, anategemea majini, anategemea mizimu.
When things are not working his way, he goes to charms. He depends on charms. Or he depends on marks. He depends on the demons. He depends on the ancestral spirits.
Ndio maana anaenda kutambika.
That's he goes and put his sacrifice there.
Lakini wewe hutegemei hata ujanja.
But for you, you don't even depend on yourself.
Ndio maana umekatazwa kusema uongo.
You don't not to speak lies.
Maana wakati mwingine ujanja ujanja ambao unakupeleka kwenye kusema uongo unaweza ukaonekana kama unakusaidia, lakini kule mbele kuna matatizo.
Because sometimes, funny thing to speaking lies, it can be like it's helping you, but there's trouble coming in the future.
Kwa hiyo Mungu ametaka umtegemee yeye, na kumtegemea Mungu wakati mwingine ni kama hatari.
God wants you to depend on him, and depending on God, sometimes it's even risky.
Kwa maana imani ni kujihatarisha
Because faith, it is risking yourself
katika kumtegemea Mungu.
just in depending on God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu hawa walilalamika,
These people, they murmured,
wanamnung'unikia Musa.
murmuring to Moses.
Kwani hii safari ya kwenda Kanaani ni ya Musa?
This journey going to Canaan, is it Moses?
Hii safari ni ya Mungu.
It is God's journey.
Na haujaenda kwa sababu umeweka imani na tumaini kwa Musa.
You're not going because you have faith in Moses.
Umeanza safari hii kwa kuwa umeweka imani na tumaini kwa Mungu.
You began the journey. You kept your hope to God.
Usisahau mpendwa, unapoona huna fedha, usilalamikie wanadamu, wala usilalamikie kanisa, wala usimlalamikie mchungaji, wala usimlalamikie askofu, wala usimlalamikie mke au mume.
Don't forget that. When you do not have money now, don't blame men. Don't blame on church. Don't blame on your pastor. Don't blame on your bishop. Don't blame on your wife or husband.
Kwa maana maisha ya mtu wa Mungu yanaenda kwa imani.
Because the life of the Son of God, they go by faith.
Na kama ni kwa imani, hakuna wa kumlaumu.
If it's by faith, there is no one to blame.
Sikia, hata anapoanza kuwa anakusumbua.
Listen. And when they start to trouble you,
Wakati mwingine kazini tunasumbuliwa.
they even trouble us at work.
Unaweza ukawa unasemwa vibaya wakati wewe ndiye unayefanya vizuri.
Maybe they speak ill about you while you're the one doing very well.
Unaweza ukawa unalaumiwa wakati wewe ndiye unayefanya vizuri.
Maybe you're the one being blamed while you're doing a very good job.
Wala usimlaumu yeye.
Don't blame those who are blaming you.
Wewe unarudi kumwangalia Mungu wako tu.
Look upon your God alone.
Ndivyo Biblia inavyofundisha.
That's how the Bible teaches us.
Acha kabisa kuweka lawama kwa mwanadamu, kwa maana hata yanayoonekana kama mabaya hayawezi kuja kwako bila kuruhusiwa, na yanaruhusiwa kwa sababu maalum.
Just put it aside. Blaming man. What is being seen to be as ill, they cannot come to you without being allowed. And they are being allowed for a very special purpose.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mtu mmoja anaitwa Shimei,
When someone called Shimei, the Bible says, when David
Biblia inasema wakati Daudi amepinduliwa na mtoto wake Absalom, anakimbia kujiokoa, maana Absalom alikuwa amekusudia kumuua.
is being overthrown by his son, Absalom, he's now running for his life. His son wanted to kill David.
Akiwa anakimbia, kuna mtu mmoja anaitwa Shimei, akawa anachukua mawe anamrushia mfalme, anachukua vumbi anarusha kwa mfalme, anamkejeli, anamtukana.
When he was fleeing, somebody called Shimei, he was taking stones and throwing them to the king. He's taking dust, throwing to the king. And he was mocking him. He was insulting him.
Wale mashujaa wa Daudi ambao walikuwa ndio walinzi wake wakasema neno moja tu, mfalme, tunammaliza huyo sasa hivi.
And those words of David, they were his guards. They said, one word, king, and we finish him right now.
Na mfalme akasema, hapana, sio leo.
The king said, no, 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 not today.
Nani ajuae mambo haya yananipata yakiwa yameagizwa na Mungu.
Who knows? This thing come to me when they are being directed by God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nani ajuae?
Who knows?
Nani ajuae mambo haya yananipata yakiwa yameruhusiwa na Mungu?
Who knows? These things come my way, directed by God.
Shimei sio kwamba alibaki salama, baadaye alikuja kuuawa wakati sahihi.
Shimei was not left safe. Later he was killed at the right time.
Ila siku hiyo Daudi alitaka ajiridhishe, isije ikawa hata kutukanwa huku, hata mwanangu mwenyewe kunipindua, na mambo mengine yote yameruhusiwa na Mungu.
But that day, they wanted to satisfy himself. The insults, maybe my son overthrowing me, and all other things, they are even allowed by God.
Na wakati mwingine katika maisha yetu yako mambo ambayo huwa yameruhusiwa na Mungu.
Some other times in our lives, there are things allowed by God.
Sasa wewe unaweza ukawalaumu wanadamu, lakini kumbe hawa wanadamu are just victims of God's purpose.
You can't just blame men. But these men, wao tu ni wahanga wa kusudi kuu la Mungu.
Victims of God's purpose.
Ni wahanga wa kusudi kuu la Mungu.
Una mchumba wako, mnayesa yesa, mnafurahiana, anatokea jamaa anapanda fitina,
You have your fiancé very, very happy. Then somebody comes and plants funny things.
uchumba unavunjika,
And your fiancé leaves you.
utakasirika.
You'll be annoyed, of course.
Ni kweli anayefanya hivyo hafanyi kwa roho wa Mungu, lakini Mungu anaweza akawa ameruhusu kukuokoa.
They're not doing it by the Spirit of God. Maybe God has allowed to save you.
Maana ulivyoambiwa huyu hakufai hukuelewa.
You not, when you are told, you not understand.
Na Mungu anayejua maisha yako na anayekuthamini
The God who knows your life and he values you,
anaruhusu.
He just allows it to happen.
Yule yule anayekuonea wivu afanye hayo na Mungu hayazuii.
The one who was very jealous of you, he does that, and God does not stop them.
Kumbe kwa lengo la kuja kukuokoa wewe.
It is just to save you and your life.
Sasa wewe utakaa unalaumu, unatukana, unalaani,
You stay there, you insult and you will curse.
lakini Mungu anasema haelewi tu, nimemuokoa.
I have saved you, don't even understand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Sijui tunaelewana, unaweza kupunga mkono wako. Unaelewa ninachosema mpendwa? Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Usisahau ujumbe wangu ni msalaba.
Don't forget, my message, it is the cross.
Haya, tuendelee.
Let's move forward.
And he cried unto the Lord.
Naye akamlilia Bwana.
Mstari wa 25.
25.
And the Lord shewed him a tree,
Bwana akamuonyesha mti,
which when he had cast into the waters, the waters were made sweet.
naye alivyoukata na kuutia kwenye maji, maji yakawa matamu.
There he made for them a statute and an ordinance, and there he proved them.
Basi akawawekea amri na hukumu huko, na huko akawajaribu,
And there he proved them.
na huko akawajaribu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Katika kitabu cha Isaya kuna mahali pameandikwa
In the book of Isaiah, there's a place written,
Mungu huchagua watumishi wake kutoka kwenye tanuru ya mateso.
God, he chose his ministers in the tunnel of fire, of trouble.
Mungu anachagua watumishi wake kutoka kwenye tanuru ya mateso.
He chose them in the furnace of trouble.
Kumbe haya maji machungu
This bitter water,
ilikuwa ni kwa ajili ya kuprove
it was to prove,
hawa watu wananipenda.
do they love me?
Anajaribu mioyo yao.
He was trying their hearts.
That is the work of the cross.
Hiyo ndiyo kazi ya msalaba.
Watu wengine tunajisahau.
Others we also forget.
Tunakuja kwa Bwana ndio.
We come to the Lord, yes.
Wakati mwingine
Some other time,
kilichotuleta ni kutafuta msaada wa Mungu.
what brought us is to look for help from God.
Ninaumwa, nakuja napona.
I'm sick, I'm now healed.
Na injili inawekwa vizuri, naamua kabisa kuokoka.
The gospel is well, and now I said to be a born again.
Nahitaji mtoto, nakuja.
I need a child, I come to church.
Na injili inawekwa vizuri, mtoto napata na ninabaki na wokovu.
I get a child, and I am now a born again.
Lakini watu wengine wanakuwa hawajamjua bado vizuri Mungu wao.
But other people, they have not yet known well their God.
Kwa yako mambo kwenye maisha yao yataruhusiwa,
There are things in their lives to be allowed
Mungu akiwa anawajaribu.
when God is trying them.
Maana wokovu ni mahusiano ya mtu na Mungu wake.
Because salvation, relationship between you and your God.
Hakuna mtu aliye katika mahusiano atafurahi kama atajua huyu mtu ananipenda kwa sababu ya pesa yangu,
No one is in any relationship can be joyous if they only know that you love me because I have this money,
huyu mtu ananipenda kwa sababu ya gari langu, huyu mtu ananipenda kwa sababu ya cheo changu, huyu mtu ananipenda kwa sababu ya huduma yangu, huyu mtu ananipenda kwa sababu ya.
or because of my car, or because of my position, or because of my ministry. Because of this, that's why you love me.
Mwenye akili yeyote akielewa hivyo hatapenda.
If you have a mind and understand this, you won't like that.
Wivu, upendo unafatana na wivu.
Love goes together with jealousy.
Wivu unasema mimi ndiye wa kwanza na mimi ndio wa muhimu, hakuna kingine wala chochote kisiwepo kati yangu na wewe ninayekupenda, wewe unayenipenda.
Jealousy says, I am the first and I am important. There is nothing else or anyone to be between me and you, the one I love you, you who love me.
Hata mtoto wetu asiwe sababu ya kututenga.
Even a child, not be a reason to separate us.
Ndivyo walivyo wanaopendana, na sosiolojia ya mahusiano ndivyo ilivyo.
That is how it happened between people who love each other. And that is how it is.
Lakini tumekopi kwa Mungu aliyetuumba, maana sisi ni kama yeye.
We have come from the God who created us because we are like him.
Kwa hiyo Mungu hapendi mahusiano yake na wewe yatokane tu na muujiza, yatokane tu na baraka unazozipata kwa Mungu.
God does not like it. Your fellowship with him to just be from something that he did or from the blessing you get from God.
Ndiyo maana kuna wakati zitakuwa kama zinazuiliwa, ili kwamba Mungu aone Mungu athibitishe unampenda au unataka muujiza tu.
That's there are times it's like they're being restrained so as God can see. So as God can confirm. Do you surely love him or you want what comes from him?
Muujiza ukizuiliwa unamwacha.
Will you just go away from God?
Pesa zikicheleweshwa unamwacha.
When money is delayed, you leave God.
Ajira ikichelewa unamwacha.
When employment leaves, will you leave God?
Mume akichelewa utamwacha.
When a husband delays, will you leave God?
Mtoto akichelewa utamwacha.
When a child delays, will you leave God?
Kukiwa na jambo maishani mwako utamwacha.
When you have anything, will you leave God?
Wewe Emmanuel, pesa zikiwa hazipo kwenye huduma, utaendelea na huduma?
When money is, will you continue being in this ministry?
Usipopewa sifa, ukawa unadharauliwa na kusema vibaya, utaendelea na huduma?
If you won't be praised, you are despised and being said bad, will you continue doing this ministry?
Mungu anataka ajue umeingia kwenye huduma ili upate pesa na heshima, ama umeingia kwa sababu ya kweli umeitwa.
God wants to know you have entered that to get money and honor, or it is because you are called.
Hayo mambo lazima Mungu atayafanya.
God will do all these things.
And it is for the sake of proving your heart.
Na ni kwa ajili kuhakikisha moyo wako uko sawa.
Na hiyo ni kazi ya msalaba.
That is the work of the cross.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Tunampokea uzima wa Kristo
We receive life of Christ.
kwa sisi kufa.
It is by us also dying.
Kwa kufanyaje? Sio kufa kimwili.
Not physical death.
Maana sasa kuna mambo mengi yanaendelea.
Many things are happening.
Mnaweza mkafikiri yale yale na sisi tunaambiwa hivyo hivyo. Kama ilivyotokea Kenya. Hapana.
Like how it happened in Kenya.
Na usio mwepesi wa kusema kwa sababu hatuko huko Kenya.
We are not in Kenya, not be very quick to speak.
Hatujui kilichotokea.
We don't really know what happened.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Usiwe mwepesi wa kusema chochote kizuri au kibaya,
Don't be quick to speak anything good or bad.
kwa sababu hatujui.
We don't really know.
Na watumishi hupita katika mambo mengi.
Ministers go through many things.
Kwa hiyo usiwe mwepesi wa kusema.
Don't be quick to speak.
Huwezi kujua.
You may never know.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa sababu hatupo huko, hatujui.
We are not there. We don't know.
Unless Mungu akisema na wewe.
Labda Mungu has spoken to you.
Lakini kama ni maneno ya watu tu, yani imefika hatua ya kujua kuna jambo linaweza kadhaniwa ni kweli, kumbe limetengenezwa tu.
Just normal, normal words. I have reached a point to know something can be thought to be true. It is just being created.
Kwa hiyo ni usiwe mwepesi wa kusema chochote,
Don't be quick to speak anything.
kwa sababu huu wokovu na utumishi, usidhani unapendwa huko nje.
Because this salvation and ministry, don't think it is being liked out there.
Lazima kunaweza kutengenezwa mambo kwa lengo tu la kuharibu huduma na kuharibu mtumishi.
Things can be just created just to destroy your ministry and to destroy your minister.
Lakini inaweza pia ikawa kweli upande wa pili.
Maybe it can be true
Sasa kwa kuwa hatupo kule na macho yetu hayajafunguka tukaona kweli ya jambo, usiwe mwepesi wa kusema chochote, na usiruhusu moyo wako uumie na ukakata tamaa,
because we are not there. Our eyes are not open to see the truth of the matter. Don't be quick to comment on anything. Don't allow your heart and to give up,
kwa sababu chochote kinaweza katokea.
because anything can happen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini maandiko yanasema kweli ya kwamba lazima twende msalabani,
The scripture says we must go to the cross,
halafu kwa jinsi ya rohoni
and through the Spirit,
mambo yetu yafe ili tupokee uzima wa Kristo pale msalabani.
our things, they must die, so as we can receive the life of Christ there on the cross.
Yeye alikufa physically
He died physically,
ili sisi tupokee vya rohoni.
so as we can receive the spiritual things.
Lakini ili tupokee lazima tuachie.
For us to receive, we also have to surrender.
Tunaachia wapi?
Where do we surrender our things?
Pale msalabani.
It's also on the same cross.
Kwa hiyo tunapata uzima tulioupokea uliokuwa wa kwake,
So we receive life that was his on the cross.
maana yeye ni roho ahuishaye.
Because he is a spirit, the one that renews.
Hatuwezi kuhuishwa bila kukubali kufa kwa habari ya mambo yetu
We cannot be quickened without accepting to die about our own things,
ili yeye aishi ndani mwetu.
so as he can live in us.
Nilishangaa sana nilipoenda kwenye kanisa la rafiki yangu mmoja hivi,
I was so amazed when I went to the church of my friend.
akawa ananiambia hapa hapa Dodoma, mmoja wa wazee wake wa kanisa
He was telling me, here in Dodoma, one of his elders in the church is a lecturer in Mzumbe.
ni lecturer Mzumbe, lakini ni muumini.
He is also a member.
ni mshirika hapo kanisani na ni mzee wa kanisa.
He is a brethren there in his church. He is an elder too.
Kila Jumapili anaendesha gari pamoja na familia yake kuja kusali Dodoma.
Every Sunday, he drives a car and his family, they go and worship in Dodoma.
Kwani Morogoro hakuna makanisa?
Are there no churches in Morogoro?
Na kule Morogoro kuna askofu mkuu wa dini yao, maana ni kanisa la TAG.
There is an archbishop. It's a TAG church.
Hii ndio maana ya kufa kwa mapenzi yako.
This is the meaning. Dying on your will.
Inawezekana Mungu amesema naye anayo nafasi kwenye hilo kanisa,
Maybe God has spoke to him. He has a portion in that church.
na kwamba asipokuwepo kuna kitu ambacho Mungu hatafanya.
Then if he is not in that church, there is something that God will not do.
So he died.
Kwa hiyo anakufa.
Unakuwa umekufa kwa mambo yako,
You die on your own issues.
kwa sababu sio mchezo.
It is not easy.
Kila Jumapili unaendesha gari, kila Jumamosi unaendesha gari ili kuja kuabudu, na kukiwa na vikao unaendesha gari kuja kushiriki vikao vya baraza.
Every Sunday you drive your car. Every Saturday you drive your car just to come to worship. When there are committees, you also drive your car to be part of the elders' meetings.
Na wewe unaweza ukawa tu uko hapo
Maybe you can just be there, just back there in Ihumwa.
Ihumwa, unasema mbali, uko tu hapo wapi?
You say, it is far.
Unakaa wapi wewe binti?
Mipango.
Mipango hapo tu.
Just there in Mipango.
Ukasema mimi nakaa mbali sana, nimeamua kuwa nasali hapa hapa.
I'm staying very far. I just worship here at home.
Ni kwa sababu huyajui mapenzi ya Mungu.
You don't know the wills of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mimi nafahamu kipindi fulani
I remember by this time, that time, there were people, they used to come from Dar es Salaam.
kulikuwa na watu wanatoka Dar es Salaam kuja kusali Canaan.
They come to worship in Canaan.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Walikuwa nayo sababu, na hauwezi ukafanya hivyo kama hujayajua mapenzi ya Mungu na ukaamua kufa kwa mapenzi yako mwenyewe.
They had a reason. You cannot do that if you don't know the will of God, deciding to die on your own will.
Hivi mnaelewa ninachosema? Mara ngapi mtu anaokoka na Mungu anasema naye, lakini anang'ang'ania kanisa alilokuwa amelikuta toka utoto,
How many times are born again and God is speaking to them? But they just stay in the church where they've been there since they were child.
kwa sababu hataki kufa kwa nafsi yake.
They don't want to die on their own wills.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mara ngapi mtu anafanya biashara ambayo sio sawa na Mungu hataki, lakini anasema
You are doing a wrong business and God does not want you to do that business. But he says,
nitaachaje wakati hiyo ndio inayonipa kula?
how will I live while it is the one giving me to eat?
Kuna wakati inabidi upoteze ili kupata urafiki wako na Mungu.
There are times you must lose so as you can gain relationship with God.
Mbona Ibrahimu alihama kwenye nchi ya baba yake, kwenye mji wa baba yake, mahali ambapo wakati mwingine angesaidiwa kutunza watoto, angesaidiwa kuwavisha watoto, kwa sababu jamii hizi zilikuwa kama tulivyo Waafrika.
Abraham had to leave from the land of his father, from the city of his father, where he could be helped to take care of his children, even to clothe his children. The society was like an African society.
Hata kama mtoto wako ni mkubwa namna gani, unaweza ukaendelea kumsaidia.
If your child is very, very mature, you can just keep on helping them.
Lakini akiamua kwenda mbali, kwa sababu ya umbali huo, kuna misaada ya baba na mama hataipata.
But if they want to go far, because of the distance, you cannot get the parental helps.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini aliamua afanye hivyo kwa sababu ya kufanya mapenzi ya Mungu.
But he decided to do that because of doing the will of God.
Mungu amemwambia acha baba na mama.
God told him, leave your mother and your father.
Kwa hiyo na wewe Mungu alivyokuokoa, ni kweli Mungu anasema uendelee kwenye hilo kanisa uliloko?
When God saved you, did he say to keep on being in the church that you are?
Uwe unaenda mahali ambapo unaona Mungu anakutembelea kama mtu anayehemea.
You keep going when you see God is visiting you. Like somebody's just staying there for a while.
Ni kweli au ni kwamba hutaki kufa kwa mapenzi yako
Is it true? Or you do not want to die on your own will?
ili ufanye mapenzi ya Mungu?
So as you can do the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa Mungu amekwambia peleka kwenye hilo kanisa milioni 10,
Maybe God has told you, take this 10M to this church.
lakini unasema hapana,
You're saying, no.
ngoja niwape 5,000, kwa sababu hujafa kwa nafsi yako mwenyewe.
Let me give them this 5,000. Because they've not died in your own will.
Ni lazima tufike hatua tunaelewa kuyafanya mapenzi ya Mungu.
We must reach a moment understanding to do the will of God.
Ndiyo maana ya hawa watu kufika mahali wakakuta panaitwa Uchungu.
That is the meaning of these people. Reaching a place called Mara.
Napenda uelewe katika safari ya wokovu
Understanding the journey of salvation,
itafika mahali panaitwa uchungu.
you reach a point called Mara.
Mume wako anakuambia sitaki ukasali hilo kanisa.
Your hubby is saying, don't go to this church to worship.
Lazima ujiulize, hilo kanisa nimeenda nikaponywa, hilo kanisa nimeenda nikaanza kuona baraka, ni kwa nini mume wangu ananikataza?
You must ask yourself, I was healed in that church. I saw my blessing from that church. Why is he saying me not to go?
Lazima ujiulize, lazima ujiulize.
You must ask yourself. You must ask yourself.
Sasa ni swala lako la kuamua
It is your issue to decide
kwamba utii hayo mambo ya mume wako yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, ukose ufalme na baraka zake, au upate hekima ya namna ya kuendelea vizuri na mmeo, lakini bado unaendelea na usharika na kanisa ili uendelee kumpendeza Mungu.
to obey what your husband is saying, which are against the God's will, and to miss the kingdom and its blessings, or you get the wisdom of how to be well with your husband and still being part of that church, so as you can keep on pleasing God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu wakati mwingine hauelewi mume wako kumbe ana mambo fulani fulani.
Because some other times you don't understand. Maybe your hubby has some funny things.
Unavyoendelea na neno, unaendelea na maombi, hapendi.
When you keep on going with the word, you keep on praying, he does not like it.
Sio kwa sababu hapendi kanisa kama kanisa, ila anachukia huyo Mungu unayemwabudu, anachukia neema unayokuja nayo baada ya ibada.
Not that he hates that church. He just hates the God you are worshiping. He hates the grace you come home with.
Unatakiwa kuwa na hekima.
You must have wisdom.
Unawaza.
You must meditate upon it.
Unawaza.
You must meditate upon what he said.
Nilivyoenda huko ndio siku hizi simfanyii ujanja ujanja, halafu ndio ananiambia nisiende.
When I went to that church, I don't do any funny things to him. Now he's saying I should not go there anymore.
Huyu mtu ana akili sawa sawa.
Is his mind really okay?
Lazima uelewe kuna kitu kinachomsukuma, sio yeye.
There is something pushing him to say so. It is not him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kama unanielewa, punga mkono wako, sema hallelujah. Sema tena hallelujah.
Hallelujah.
Ni muhimu sana hicho tuelewe.
It is very paramount for you to understand that.
Lakini hebu tumalizie hapo.
Let us keep on reading.
Biblia inasema
The Bible says,
Musa yeye aliamua kumlilia Mungu.
Moses, he decided to cry upon the Lord.
Pamoja na kuwa mtu mkubwa,
Together with being a very great man,
anaongoza watu milioni 2 mpaka milioni 3.
leading 300 million people.
Ingekuwa wewe au mimi, angekuwa tayari ameshakuwa na kiburi.
If it was you or I, you could have pride.
Mungu amemtumia kwa mambo makubwa na mazito.
God has used him in very, very great works.
Angeweza kuwa hataki hata kuomba.
He could not even want to pray anymore.
Mimi huwa nanyosha fimbo bahari inagawanyika.
I just raise the rod and the sea divides.
Huwa nafanya hivi na hivi mambo yanatokea.
I do this and things do happen.
Lakini bado Musa alimlilia Mungu.
But still Moses, he cried unto the Lord.
Aliomba.
He prayed.
Maisha ya wokovu, maisha ya utumishi ni maisha ya maombi.
A salvation life, the servantship life, it is a prayerful life.
Ni lazima uendelee kuomba.
You must keep on praying.
Wale watu wa Agano la Kale walikuwa wanafanya offerings, dhabihu za wanyama.
People in the Old Testament, they used to do their offerings. They used to do animal offerings.
Hizo ndizo zinafanania na maombi yako.
Those other ones, they are alike, like with your prayers.
Maombi pia ni dhabihu,
Prayer is also an offering.
sio sadaka tu.
It's not only an offering, it is also a sacrifice.
Maombi pia ni dhabihu. Kusifu na kuabudu nako ni dhabihu.
Praise and worship is also sacrifice.
Ni lazima ufanye hivyo ili uendeleze ushirika wako na Mungu, lakini pia upokee nguvu kutoka kwake, upokee mwelekeo kutoka kwake, upokee majibu ya changamoto zako kutoka kwake.
You must do that so your fellowship with God will be well. Also receive power from Him. Receive directive from Him. Receive answers of your challenge just from Him.
Kama umeolewa au una uhusiano na mtu, mnataka kuoana, ukaanza kuona tatizo, usianze kuwa na mambo mengine.
If you're married, you have a relationship with someone, you want to get married, you start seeing problems. Don't start having other funny things.
Wewe mpigie Mungu magoti na umlilie Mungu.
Kneel and pray to God.
Usianze kununa, kususa, kufanyaje, kutafuta kujiua, sijui kufanyaje.
Don't start being annoyed. You're just not doing anything. Just doing funny things. Wanting to kill yourself.
No, wewe piga magoti, omba.
Hapana. Kneel down and pray.
Ikilazimu
Even you can fast.
Ikilazimu toa mpaka na sadaka.
You can also give your offerings.
Uko mbele za Mungu.
You're before God.
Wana wa Mungu, jifunzeni kuwa mnaomba.
Learn how to pray.
Mtaacha lini ule utaratibu wa kupitia watu wengine?
When you live this kind of a lifestyle, just using people to pray for you,
Yaani hicho mnaona kama ndio kizuri sana.
it's like it is very good for you.
Hapana.
No.
Mungu ametaka sasa kwenye era hii uwe unaenda wewe mwenyewe kwa Mungu.
God wants you in this era to go before him on your own.
Nenda wewe mwenyewe kwa Mungu.
Go before God on your own.
Kuna jambo la watoto wako, nenda kwa Mungu.
Issue of your children, go before God yourself.
Kuna jambo la mme wako, nenda kwa Mungu.
Go before him an issue of your husband.
Kuna jambo la mke wako, nenda kwa Mungu.
Issue of your wife, go before God yourself.
Kuna jambo la wazazi wako, nenda kwa Mungu.
Go yourself before God.
Kuna jambo la ajira, nenda kwa Mungu.
Go yourself before God.
Kwa maombi.
It is through prayers.
Na ni kwa nini ulie?
Why should you cry?
Unalia kwa sababu ya mambo yalivyo.
It is because of the way the things are.
Mambo ni magumu, lakini unataka jibu la haraka kutoka kwa Mungu.
Things are very tough. You want an emergency answer from God.
Unataka jibu la haraka kutoka kwa Mungu.
You want an emergency answer.
Mungu haangalii machozi tu, anaangalia sababu iliyokufanya uyatoe hayo machozi.
God doesn't only look upon your tears. He looks for what has forced you to give up these tears.
Na hayo machozi yana faida, maana yanawekwa kwenye chupa.
The tears have an answer because they are kept on a bottle.
Mungu anayaangalia na yenyewe ni ushahidi.
God looks upon your tears. They are also a witness.
Usidhani machozi ni hayana maana.
Don't think they have no meaning, your tears.
Mahali penye machozi lazima damu ya Yesu inakuja.
Where there are tears, the blood of Jesus has to be there.
Maana pale Golgotha ambako Yesu alimwaga damu ni mahali ambapo Yeremia alimwaga machozi akiulilia mji wa Yerusalemu.
Because there in Golgotha, where Christ shed his blood, it is where Jeremiah, he also shed the tears, crying upon Jerusalem.
Na Yesu wa Nazareti alimwaga damu akiulilia ulimwengu mzima.
And Christ of Nazareth, he shed his blood, crying upon the whole world.
Unaona kilichotokea?
You see what happened?
Wokovu kwa dunia.
Salvation for the world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo usiwe unaona haina maana kufanya maombi tena yanayoambatana na machozi.
Don't think it has no meaning to do prayers together with your tears.
Maana Biblia imesema he cried.
Because the Bible says, alilia.
Kama he cried, manake he cried.
Kwamba alilia ni kweli alilia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na Mungu alivyokuwa amelia Musa, Mungu alijibu.
When Moses cried, God answered.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mungu akajibu, akamwonyesha mti.
God answered. And he showed him a tree.
Unajua tunavyokuwa kwenye ibada ni muhimu kumshukuru na kumwabudu Mungu kwa sababu ya uumbaji wake.
You know, when we're in the service, it's paramount to worship and thank God because of his creation.
Lakini pia ni muhimu kumwabudu na kumshukuru kwa sababu anatupa ufahamu wa kuelewa hivyo alivyoviumba vina matumizi gani.
It is also to thank and worship God because he gives us understanding to understand the one he has created and what are their use.
Watu wakafahamu, kifukua fukua hapa tunapata chuma.
People now having understand that you can get here iron.
Baada ya kuipata chuma wanatengeneza gari huko.
After getting this iron, they made a car from it.
Huo ni ufahamu ambao Mungu anauachilia.
That is understanding that God releases.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unafanya kazi kwenye maeneo mbali mbali ya maisha.
We are working in different aspects in life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Iko akili itokayo kwa Mungu
There is an understanding that comes from God,
ambayo huja kwa sababu ya ibada, ambayo huja kupitia maombi.
that comes through a fellowship, that comes through prayers.
Kuna mambo hayatakwenda vizuri kati yako na mumeo mpaka upate akili tokayo kwa Mungu.
Some things not go well without getting the mind from God.
Kuna mambo hayatakwenda vizuri kati yako na mkeo mpaka upate akili tokayo kwa Mungu.
Things don't go well in your spouse until you receive the mind from God.
Kuna mambo inahitaji akili ya Mungu kwa ajili ya mtoto wako.
There are things they need the mindset of God for your children.
Unahitaji akili ya Mungu.
You need the mindset of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini utaipataje?
How will you receive this mindset?
Ni wakati wa kuabudu.
It is a time of worshiping.
Utaipataje?
How will you get it?
Ni wakati wa maombi.
It's the time of prayer.
Mungu anakupa kujua.
God is giving you to understand.
Hivi unajua unaweza ukawa umeomba kwa ajili ya mgonjwa wako miaka,
You can pray for your sick person for years and he does not get better.
alafu mgonjwa wako haponi. Lakini Mungu anasema na wewe jambo la kufanya, na ukishalifanya tayari anapona.
But God is speaking to you. Something to do. When you do it, he gets healed.
Watu wengi wanajiuliza, huo mti aliyokwenda kuuchukua,
Many of us ask ourselves, the tree that he took,
alipoenda kuuchukua ule mti, je, ulikuwa na medicinal properties?
when he took the tree, now, did it have any medicinal properties in it?
Ulikuwa na dawa ndani yake?
Did it have any medicinal properties?
Kwa maana hiyo anawaambia watu waanze kutegemea mitishamba?
Is he telling us to depend on trees?
Jibu ni hapana.
It is no.
Kwa sababu mti wenyewe
Because the tree itself,
hawa Wayahudi wenyewe wanaeleza huo mti huo ambao Musa aliuona wenyewe ni mchungu.
the Jews, they sell, the tree that Moses took, it is also bitter in itself.
Sasa unavouleta kwenye maji machungu,
When you put it in bitter water,
maji yanakuwaje haya sio machungu tena?
how can water stop being bitter?
Ule mti ni mchungu.
The tree is bitter,
Kwa mfano mti ule unaotibu malaria.
the one that heals malaria.
Kwa mfano ule mti wa mwarobaini
The tree that heals malaria.
ulivyo mchungu, uje uweke kwenye maji machungu eti yawe matamu.
The way it is bitter. Put that in bitter water so as it can be sweet.
Unaelewa?
Do you really understand this logic?
Yaani ndivyo ule mti ulivyokuwa.
That is how the tree was.
Ni sawasawa na aloe vera ulivyo mchungu, uchukue uweke kwenye maji ambayo tayari ni machungu, alafu yawe matamu.
It's like aloe vera tree. The way it is bitter. Put it in bitter water. That the water is ready bitter and the water to be sweet.
Haiwezekani.
It is not logically understanding.
Huwezi ukachukua mchunga ulivyo mchungu ule uweke kwenye maji ambayo tayari ni machungu yawe matamu.
You cannot take something bitter, the way it is bitter, put it in bitter water for it to be sweet.
Haiwezekani.
It is impossible.
Kwa hiyo wote wataalamu na wengine wanaosoma Biblia tu wamekuja kukubaliana kwamba hii ni ishara, limefanyika kwa mfano, na mfano wenyewe ni msalaba.
All the specialists and all those reading the Bible, they came and agreed that it is only a sign that was done by an example. An example is the cross.
Ni kama vile Elisha alivyochukua chumvi akaiweka kwenye maji, maji yakapona.
It's like Elisha, when he took salt and poured in water, and the water was healed.
Ile chumvi haina dawa yoyote ya uponyaji.
The salt has no any healing medicine.
Chumvi haina dawa, lakini lilikuwa ni neno la Bwana ambalo Mungu alisema naye.
It has no any medicine. The one that God has spoken to him, but the same power,
Kwa nguvu hiyo ya lile neno ambalo Mungu alikuwa amesema naye, ikiwa inapitia kwenye chumvi, yale maji ya ule mji yakapona.
the one that God spoke to him, it going through the salt, the water, that city, it was healed.
Haikuwa ile chumvi ndio ina uponyaji, bali lile neno alilolitamka na ule ufunuo aliokuwa ameupata.
It's not the salt, the properties. It is the word that he spoke. Revelation that he got.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo katika jambo hili ni msalaba, ni msalaba wa Yesu Kristo.
Now, in this thing, it is the cross. It's the cross of Jesus Christ.
Ni sawasawa na siku nyingine watu walikuwa tena ni manabii, wanakata miti.
It's like some other day, just prophets, they were cutting trees.
Ghafla walivyokuwa wanakata, lile shoka lenyewe likadondokea kwenye maji, maana walikuwa wanakata pembeni ya mto Yordan.
Suddenly, when they were cutting the trees, an axe, it fell in the river. They were cutting along the Jordan River.
Sasa kile kinachokatia kimedondoka kwenye maji.
The handle, it had fell in the river.
Elisha mtu wa Mungu alikata mti akaudumbukiza ndani ya yale maji.
The man of God, Elisha, he also took a tree and he threw it in the river.
Tunaelewa mti huwa unaelea kwenye maji.
We understand a tree, it normally floats on water.
Maji huwa hayawezi kuzamisha mti, hata ukiwa wa namna gani.
Water cannot sink the tree of any kind.
Miti huwa haiwezi kuzama kwa sababu ya density.
They cannot sink because of their density.
Wanaojua sayansi physics wanaelewa, lazima itaelea.
Those who know physics, they also understand. It must float.
Lakini yeye alivyoweka kile kimti kilizama,
When he kept that tree there, it sank.
na lile shoka, maajabu ambayo hayajawahi kutokea, chuma kikaelea
And the head of the axe, unseen miracle, an iron floated on water.
na wakakichukua.
And they took it.
Hiyo ndiyo siri ya msalaba.
That's the secret of the cross.
Pale msalabani kulikuwa na mabadilishano.
On the cross, there was an exchanging.
Kulikuwa na mabadilishano.
An exchanging who was supposed to die, it is the sinner.
Aliyetakiwa kufa ni mwenye dhambi, lakini mwenye haki ndiye akafa.
Righteous one was dead.
Aliyetakiwa kukataliwa na kulaaniwa ni mwenye dhambi, lakini mwenye haki ndiye akafanyiwa hayo, ili mimi mwenye Dhambi na mwenye laana, nipate baraka na haki ya Mungu.
Was supposed to be cast and rejected, was a sinner. But the righteous one was being rejected. I, having sinned and cursed, to get blessing and the righteousness of God.
Yakatokea mabadilishano pale msalabani.
An exchange happened on the cross.
Atukuzwe yeye aliyekubali kujitoa ili mimi nikombolewe.
May he be glorified, the one who gave us his life, so that I can be delivered.
Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kama mnanielewa piga makofi basi.
Praise Jesus.
Si ujumbe ni mzuri huu au? Sio mzuri huu ujumbe? Sasa unaelewa, unafanya namna hii angalau. Ninaelewa kwamba tunakwenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Punga mkono wako kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maana yake ni hivi, kwenye maisha yako utafika tu wakati wa maji machungu.
This is what it means. In your life, you reach a moment of bitter water.
Na ukifika wakati huo, kumbuka msalaba.
When that time comes, remember the cross.
Ukikumbuka msalaba, hata wakati unateswa, yale mateso yanageuka kuwa furaha.
Once you remember the cross, at the time you're being afflicted, they turn to be joy.
Ukielewa ni kwa nini unateswa.
When you know why it is happening to you.
Kama unateswa kwa sababu ya dhambi,
If it is because of sin, that's something else.
na hilo ni swala lingine. Lakini unateswa kwa sababu ya haki.
But just because of right,
Amesema furahiwani, kwa sababu hata manabii waliteswa kwa ajili hiyo.
they say rejoice. Even the prophets have been troubled the same.
Wanapowashutumu kwa uongo, furahiwani.
They were being blamed by lies. Just rejoice.
Wewe unaelewa kwenye hiyo ofisi umepewa kutunza store,
You understand in your office, you are given to hold the store.
umekuwa mwaminifu.
You have been faithful.
Sasa unaanza kusemwa kwa uaminifu wako, umlokole utakufa maskini.
Now they are speaking ill because of your faithfulness. You are going to die poor.
Tunataka kuchukua vitu tupige dili, alafu unafanya hivyo.
Take things that you can sell them. You're just being faithful.
Wakati mwingine unasemwa mpaka kwenye vikao.
They even speak about you in the meetings.
Isikupe shida unapojua ya kwamba unateswa kwa sababu ya haki, maana huko ndiko kuliko na uzima.
Let it not trouble you. When you notice because of the right that you have, it is where there is your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unapoteswa ofisini kwa sababu bosi amekutaka kimwili, wewe ukakataa na ukaanza kuwa kama vile unanyanyaswa, lakini wewe unajua umefanya hivyo kwa ajili ya Mungu wako, na haya yanayoendelea unajua sababu yake.
When you are troubled in your office, because your boss wants to sleep with you, and you have rejected him, and it's like you're being tormented. But you know, it is because of your God. What is happening, you know the reason.
Hausikitiki na ukata tamaa, ila unafurahi kwa sababu mti unafanya maji machungu yawe matamu.
You don't blame and give up, but you rejoice because the tree, the bitter water becoming sweet.
Hebu sema amina.
Shout amen.
Msalaba wa Yesu Kristo.
The cross of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumeitwa kuudhiwa na kuteswa kwa ajili yake pia.
We are called to be annoyed just because of him.
Tusisahau, tumesikia sana upande wa mafanikio, lakini tusisahau, ili tupokee utukufu pamoja naye, lazima tuteswe pamoja naye.
Let's not forget that. We have heard from prosperity side. Let's not forget, for us to receive the glory with him, we must be tormented together with him.
Hilo lazima tulikubali, lipo kwenye wokovu wetu.
We must accept that. It is in our salvation.
Utateswa kwa ajili yake, utateswa pamoja naye.
You be tormented because of him. Be together with him.
Unaenda unaambiwa ajira hatukupi mpaka utoe rushwa, toa pesa.
You just go and you're told, we don't give you employment. It's until you give bribe, until you give money.
Unasema sina pesa, unaambiwa mwili wako wenyewe ndio pesa.
You say, I don't have money to give. Your body is your money.
Wewe unaamua kwamba hapana, nitasimama na Mungu wangu.
You decide that no, I will stand with my God.
Unavyofanya namna hiyo, utapata uchungu kwa sababu unaelewa ni kwa ajili ya Kristo.
When you do like that, you won't get bitterness.